Raundi ya 9. Raundi ya 9 kati ya Aliou Mabelele na Ibrahim Mafia. Mpaka sasa hivi hatujamuona ambaye amedominate the fighter. Hatujamuona ambaye amecontain katika point kwa mujibu wa sisi, sijui marefa lakini sijui majaji.
Majaji.
Kwa hiyo tunashuhudia fight ambayo ina ufundi mwingi na maintain nyingi za akili, kwa sababu kila mtu ana mentality na clean.
Sasa hii technique ya kupumzika Ibrahim Mafia hii ni ya kipekee ya kuinama kidogo na kusubiri hata sekunde kadhaa. Hii sijawahi kuiona sehemu yote. Ndio kwanza niseme tu ukweli, sijawahi kuona technique ya kupumzika anayoitumia hapa Ibrahim Mafia. Hii ni nani ambaye anapenda sana kuitumia katika wale mabondia ambao unawafahamu wenye umaarufu mkubwa duniani?
Of course na mkumbuka Manny Pacquiao ni moja kati ya buti ambayo alitupa akicheza na Floyd Mayweather. Manny Pacquiao alikuwa ni bondia mwepesi, lakini kimo chake kilimpelekea kuweza kutumia mbinu kama ambayo anaitumia Ibrahim Mafia. Amekutana na bondia mwenye nguvu na akili nyingi sana, na unaona namna ambavyo anapigana, lakini amekuwa akihide walau kuhold dakika sekunde takriban 10 hivi ili kuweza kureduce energy. Unajua ukikutana na mpinzani ambaye ameshakuzidi, unaona kabisa hapa mimi stoboi na nikishindana naye huenda nikapoteza.
Sasa si ameingia kwenye mfumo, sasa ameingia kwenye mfumo, ameingia kwenye mfumo,
Bado hajamaliza, bado hajamaliza.
Uppercut
lakini bado yuko
Wakati
zinakosekana.
vizuri, bado yuko timamu.
analetewa kichwa alitakiwa kumaliza kwa kupiga hapa kati, lakini
Oho, right hook ile imefika mahala pake.
sioni namna ambavyo anapiga. Angalia anavyopiga, anapiga tu ovyo Ibrahim Mafia.
Uppercut zinakosekana, uppercut zinakosekana.
Anatakiwa kupiga ngumi ambayo inatakiwa imalize, mpaka makocha wake kule kwenye blue corner wanakasirika kwa sababu
Wanapingana naye, anachokifanya naona kama hawa hawakielewi kwa asilimia kubwa.
anapiga tu ili mradi awe amepiga. Angalia, anapiga ngumi ambazo hazina faida. Anatakiwa apige uppercut ambayo ni funika, tunaweza kusema hivyo. Ni ngumi ambayo inamalizaga mchezo, wote wamechoka.
Ali Lasisi hapei nafasi.
Anapiga ngumi ambazo zinamchosha yeye mwenyewe. Angalia namna ambavyo anapiga, hapigi kwa usahihi ambao unatakikana. Ni anapiga azifa, anapiga punching bag. Yule ni mwanadamu, anaziona zile ngumi, akileta uvumilivu ama akistahimili, anaweza akareduce energy na akaendelea kusalia katika pambano.
Kwa hiyo
Lakini angetulia na akapiga ngumi ambayo ina usahihi, wala ngumi tatu, mimi na imani angekuwa ameshamdondosha siku nyingi.
Wote wamechoka, kila mtu amechoka. Hii ni
Hana energy kabisa Ibrahim Mafia. Angalia ngumi anayopiga.
Ni kama
Anamlazimisha.
uppercut.
anazisukuma vile. Yaani hapigi ngumi bali anazisukuma kwenye uso wa Lasisi.
Anamlazimisha, anamlazimisha.